Bwana Yesu asifiwe. Jana tuliishia katika lile eneo ambalo linazungumzia faida azipatazo mtu mnyenyekevu kutoka kwa Mungu za mwilini na za rohoni, au thawabu anazozipata mnyenyekevu kutoka kwa Mungu za mwilini pamoja na rohoni. Tulianza kuangalia thawabu ya kwanza ambazo tulizipata katika Methali 22 mstari wa 4 na Methali 29 mstari wa 23. Tulisoma tukaona kwamba thawabu ambazo anazipata mtu mnyenyekevu, moja ya thawabu ni utajiri, kutokana na jinsi kibali cha watu, kutokana na ule unyenyekevu unavyompa kibali kwa watu, manake Mungu ameyaweka mahitaji yetu kwa watu. Lakini pia tukaona kwamba unyenyekevu unampa mtu heshima, unamuheshimisha mtu. Kwanza unamfanya kwake Mungu, Mungu kumheshimu, lakini pia hata kwa wanadamu Mungu anamuheshimisha kutokana na ule unyenyekevu, yani wanadamu wanamuheshimu kutokana na ule unyenyekevu. Lakini pia tukaona kwamba unyenyekevu unampa mtu uzima, uzima wa rohoni na uzima wa mwilini. Unampa mtu uzima. Maana yake kwamba mtu asiye mnyenyekevu hawezi kuwa na uzima ndani yake. Nilieleza kwa kina sana, tena kwa mapana marefu sana kuhusiana na hayo. Kwa mtu ambaye hajaweza kuelewa vizuri, basi arudie kwenye somo lililopita ili aweze kujifunza zaidi. Lakini hebu tuendelee tuone Yesu Kristo pia, maanake unaweza kusema kwamba hivi Methali ni kitabu cha Agano la Kale, kwenye Agano Jipya hakuna, kwa sababu kumbuka Agano Jipya limeweka wazi vitu vyote vya siri vilivyoko katika Agano la Kale. Kwa hiyo vitu vyote vinavyoelezewa katika Agano la Kale kwa kufichwa fichwa vimewekwa wazi katika Agano Jipya na Yesu Kristo pamoja na mitume ambao walimshuhudia Yesu Kristo na wakaandika. Kwa hiyo basi tuangalie Yesu Kristo pia alizungumzia kuhusu kukwezwa, yani kuheshimishwa kwa mtu aliye mnyenyekevu kwamba anaheshimishwa. Tuangalie Mathayo 23 mstari wa 12. Mathayo 23 mstari wa 12. Mathayo 23 mstari wa 12. Maandiko yanasema hivi: na yeyote atakayejikweza atadhiliwa, na yeyote atakayejidhiri atakwezwa. Aha, maana ya atakayejidhiri, ukisoma katika tafsiri nyingine, maana yake ni kujinyenyekeza. Kujinyenyekeza, kwamba yeyote atakayejikweza atadhiliwa, yani yule ambaye atakayejiinua atashushwa, lakini yule atakayejishusha atakwezwa. Maana yake unyenyekevu unamfanya mtu kujishusha. Kwa maana hiyo, unapokuwa mnyenyekevu, unapojishusha, unakuwa unakwezwa. Lakini huu mstari wa 12, Yesu alikuja, Luka amekuja, mwandishi Luka amekuja kuweka wazi, yani kutafsiri vizuri sana hayo maelezo ya kujikweza, atadhiliwa, atakayejidhiri, ameweka yani hapo kasentesi. Mathayo ameandika kwa kufumbafumba kidogo kiasi cha kwamba mtu usipoelewa huwezi ukaelewa kama huu ni unyenyekevu. Lakini ukija kusoma kwa Luka, Luka ameweka wazi. Tuangalie Luka 14 Luka 14 Luka 14 Luka 14 mstari, tusome mstari wa kwanza, alafu tutakuja tutaluka tutasoma mstari wa 7 mpaka mstari wa 11. Mstari wa kwanza anasema hivi: ikawa alipoingia ndani ya nyumba ya mtu mmoja miongoni mwa wakuu wa Mafarisayo siku ya Sabato ale chakula, walikuwa wakimvizia. Tusome mstari wa 7. Katika huko kumvizia sasa, mstari wa 7 anaendelea kuelezea. Akawaambia, mfano Mfano wale walioalikwa, alipoona jinsi alivyochagua, alipowaona walivyochagua viti vya mbele, akasema, ukialikwa na mtu arusini usiketi katika kiti cha mbele, isiwe kwamba amealikwa mtu mwenye kustahiwa kuliko wewe. Akaja yule aliyewaalika wewe na yeye na kukuambia, mpishe huyu, ndipo utakapoanza kwa haya kushika mahali pa nyuma. Bali ukialikwa nenda ukaketi mahali pa nyuma, ili ajapo yule aliyekualika akuambie, rafiki yangu, njoo huku mbele zaidi, ndipo utakapokuwa na utukufu mbele ya wote walioketi pamoja nawe. Kwa maana kila ajikwezaye, ile sentensi ya Mathayo ndio iko hapa, anasema kwa maana kila ajikwezaye atadhiriwa, naye ajidhirie atakwezwa. Maana huu mstari wa 11 unazungumzia maneno aliyokuwa anayazungumza kuanzia huo mstari wa 7, kwamba alipoona mtu katika ile sherehe alikokuwa amealikwa Yesu Kristo, alipomwona mtu ametoka akaenda kukaa kiti cha mbele, ndipo akaanza kuwaambia mfano wa walioalikwa. Unaona, akasema kwamba ukialikwa harusini usiketi katika kiti cha mbele, maanake usijikweze. Isije ikawa kwamba hivi kuna mtu ambaye anastahili ile mahali kuliko wewe. Unaona? Yaani kuwa mnyenyekevu kwamba wewe uwe unastahili usiwe unastahili, kaa sehemu yoyote. Kama unastahili basi yule aliyekualika atajua wewe unastahili, atakuchukua atakuweka mbele. Sijui nini, hutaweza kuishi na watu, hutaweza kukaa na watu kwamba mimi ni mtumishi sistahili kuonwa hivi hivi, mtu mpaka anataka kuniona, basi huyu mtu ni mpaka apitie wahudumu wangu, ni mpaka apitie wafanyakazi wangu ndio aje anione. Mimi siwezi kuonwa hivi hivi, sijui mpaka nini. Amna. Unaona, jishushe, kaa. Unaona, jishushe, kuwa mnyenyekevu kwa kila mmoja, kwa mdogo na mkubwa, msikilize kila mtu. Huo ndio unyenyekevu. Muheshimu kila mtu, kwa mdogo na mkubwa, aliyenacho na asiyenacho, wote waheshimu katika hali sawa. Usiseme huyu kwa vile anacho basi ndio nimheshimu sana, huyu hana basi nisimheshimu, au huyu namfahamu nimezoeana naye basi nisimheshimu, namchukulia poa, namchukulia tu kama mtu wa kawaida, lakini huyu hapa ni mheshimu kwa sababu sijui ni baba au kwa sababu sijui nini. Wote waheshimu sawa, wote waheshimu sawa kutokana na nafasi zao, wote waheshimu sawa kwa sababu wote ni viumbe vya Mungu. Unayo haki wewe ya kumheshimu kila mtu kwa sababu kila mtu ni kiumbe cha Mungu, na kila mtu wewe na yeye, hakuna mtu aliyependwa zaidi na Mungu na mwingine akachukiwa na Mungu. Hamna. Kila mmoja Mungu amempenda sawa sawa. Kama jinsi anavyokupenda wewe ndivyo hivyo hivyo alivyompenda na huyo, pamoja na maovu yake, pamoja na maudhaifu yake. Kwa hiyo hupaswi kumshusha mtu, hupaswi kumdharau mtu, yani unatakiwa ukae katika levo ya kawaida kwa jinsi wewe ulivyo. Katika namna hiyo ndipo ambapo utaona Mungu anafanyaje? Anakuheshimisha, Mungu anakukweza. Unaona, Mungu anakuheshimisha. Yaani yeye mwenyewe atakuheshimisha, atakuinua na kukukweza tena mbele za watu, sio sirisiri, mbele za watu. Unaona? Kwa hiyo Yesu Kristo alikuwa anazungumzia hekima ya unyenyekevu, hekima ya unyenyekevu. Unaona? Yaani ya kujishusha katika maneno ya watu, katika maeneo ya watu. Amesema ukijikweza na kujifanya wewe unastahili kuliko wengine, utashushwa na kupata fedhea. Lakini ukijinyenyekeza kwa kujishusha, utakweza na utapata utukufu, yani heshima. Umeona? Hiyo ni thawabu ya unyenyekevu. Mtu mnyenyekevu, Mungu anachompa, anampa kuheshimishwa, anampa kukwezwa. Unaona? Anampa kuheshimishwa, anampa kukwezwa. Unaona? Kwa hiyo ukijitafuta wewe mwenyewe kujikweza, utagombana tu na watu. Watu watakuona ni mwenye kiburi. Ukijitafuta tu kuonekana kwamba hivi mimi ni mkubwa, sistahili kufanyiwa 1 2 3, utashangaa, utagombana na watu tu. Kwa sababu wako walio wakubwa zaidi yako. Unaona? Kwa hiyo ndio jinsi thawabu ya Mungu ya unyenyekevu jinsi ilivyo, kwamba ukinyenyekea Mungu mwenyewe atakuheshimisha pasipo kutafuta wewe mwenyewe kujiheshimisha. Utaheshimiwa na watu wote pasipo kutafuta wewe kuheshimiwa. Unaona? Kwa hiyo ndio thawabu ya unyenyekevu. Tuangalie thawabu nyingine ya unyenyekevu. Unyenyekevu unakuza, unamkuza mtu.
Yani unakukweza, kukutoa utukufu fulani kukupeleka utukufu fulani, yani kukutoa kwenye maisha ya hali fulani kukupeleka katika maisha ya hali fulani. Yani unakweza, sio kule kuheshimiwa tena, yani kule maandiko yanasema kwamba tunatoka utukufu hadi utukufu. Utukufu hadi utukufu sio ule utukufu wa kinguvu tu. Katika ulimwengu wa roho tunapotoka utukufu hadi utukufu, maana yake tunatoka nguvu hadi nguvu. Nguvu uliyokuwa nayo jana utakwezwa, utakuwa na nguvu kubwa kuliko ile ya jana katika ulimwengu wa roho. Lakini katika ulimwengu wa mwili tunakwezwa katika hali ya kimaisha. Leo ulikuwa maskini, kesho utakuwa mtu wa kati, kesho kutwa utakuwa tajiri. Naona, yani unainuliwa. Leo ulikuwa una kajumba kama majani, kesho umekapiga bati, kako ka udongo lakini umekapiga bati. Kesho kutwa huna tena nyumba ya udongo, una nyumba ya bloko ambayo umeipiga bati. Jana ulikuwa una nyumba moja, kesho kutwa unakuwa na nyumba mbili, mara umekuwa na nyumba tatu, mara umekuwa na mashamba, mara umekuwa na magari. Huo ndio utukufu ambao unazungumziwa maeneo haya. Yani unyenyekevu unamfanya mtu kuwa juu, yani kumuinua, unamuinua kutoka chini katika hali ya kimaisha kumpeleka juu katika hali ya kimaisha. Usipokuwa mnyenyekevu, uwe na uhakika huwezi ukatoka hapo, kwa sababu tutaona huko Mungu anazungumza nini kuhusiana na wanyenyekevu ambao wako na hali mbaya za kimaisha au wanapokuwa katika shida ya aina fulani. Kwa hiyo moja ya thawabu ya unyenyekevu au faida ambayo anaipata mtu mnyenyekevu kutoka kwa Mungu ni unakuzwa, unakuzwa, kukwezwa kutoka utukufu fulani kwenda utukufu mwingine. Tuangalie Zaburi 18. Zaburi 18. Zaburi 18, tuangalie mstari ule wa 35. Zaburi 18 mstari wa 35 anasema, nawe umenipa ngao ya wokovu wako, mkono wako wa kuume umenitegemeza, na unyenyekevu wako umenikuza. Na unyenyekevu wako umenikuza. Anazungumzia habari za Yesu Kristo kwamba ngao ya wokovu wake, anasema naye amempa ngao ya wokovu wake. Aliye na ngao ya wokovu wetu ni Yesu Kristo. Anasema na mkono wako wa kuume umenitegemeza. Anayetutegemeza kwa mkono wake wa kuume ni Yesu Kristo. Anasema na unyenyekevu wako umenikuza. Maanake unyenyekevu wa Yesu Kristo umetukuza. Hebu tuangalie tena, umetukuza. Tuangalie tena Samueli, afu nitakuelezea vizuri. Samueli wa pili, soma tena Samueli wa pili. Samueli wa pili. Samueli wa pili sura ya 22, sura ya 22, andika mstari wa 36. Mstari wa 36, maandiko yanasema hivi: nawe umenipa ngao ya wokovu wako na unyenyekevu wako umenikuza. Samueli naye anarudia kile ambacho kimeandikwa katika Zaburi kilichoandikwa na Daudi. Daudi ndio aliyeiandika Zaburi. Anasema nawe umenipa ngao ya wokovu wako na unyenyekevu wako umenikuza. Bado wanamzungumzia Yesu Kristo. Lakini tuangalie kama nilivyokuambia kwamba neno la kwenye vitabu vya Agano la Kale ni mafumbo, lakini Agano Jipya limekuja kuweka siri zote, mafumbo yote yalikuwa wazi. Tuangalie Petro wa kwanza, Agano Jipya. Agano Jipya linazungumza nini kuhusiana na unyenyekevu kumkuza mtu? Agano Jipya, Petro wa kwanza, Petro wa kwanza sura ya 5, andika mstari wa 6. Sura ya 5 tusome mstari ule wa 6. Maandiko yanasema, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Kumbuka na kule anasema mkono wako umenitegemeza na unyenyekevu wako umenikuza. Sasa hapa anasema huo mkono wenye nguvu uliomnyenyekeza ni upi? Maandiko yanasema basi nyenyekeeni chini ya mkono wangu ulio hodari. Yesu Kristo huyo anaongea, ili awakweze kwa wakati wake. Anasema kunyenyekea chini ya mkono wake ulio hodari ili aweze kukuinua kwa wakati wake, yani kwa wakati ambao yeye anaona unafaa kukwezwa au akweze, yani ni kuinuliwa kutoka sehemu kwenda sehemu ya juu, kutoka sehemu ya chini kwenda sehemu ya juu, ndio maana ya kukwezwa. Kwa maana hiyo ni kwamba katika Zaburi na Samueli walikuwa wanamzungumzia Yesu Kristo, Unaona, wanamzungumzia Yesu Kristo kwamba kwa unyenyekevu wa Yesu Kristo ambao kwa yeye alijinyenyekeza, sisi tukakwezwa. Unaona, Yesu Kristo alijinyenyekeza kama jinsi tulivyosoma, Kama tulivyosoma katika maandiko kwamba Yesu Kristo alikuwa mnyenyekevu, alijinyenyekeza mpaka mauti ya msalaba. Kwa hiyo kutokana na ule unyenyekevu wake sisi tukakwezwa, tukawa wakuu kuliko mamlaka yote na falme zote. Yaani alitunyenyekeza kutoka katika hali ya utumwa tuliyokuwa nayo kabla ya wokovu wetu. Yesu Kristo alipojinyenyekeza akatupandisha sisi, ule unyenyekevu wake ukatupandisha sisi, na sisi sasa hivi sio watumwa tena, bali sisi ni wakuu kuliko mamlaka zote na falme zote katika yeye. Hebu tusome Efeso. Unaweza kusema kivipi? Soma Efeso. Soma Efeso. Efeso sura ya kwanza. Manake nayo hiyo ndio nembo yetu, sijui niseme, sijui ndio nini kwa Kiswahili, kwa Kiingereza tunasema identity. Yani identity, utambulisho. Ehe. Yani huu ni utambulisho wetu katika Kristo, ambapo kila aliyeokoka anatakiwa ufahamu utambulisho wake kwamba hivi wewe ni nani katika Kristo, wewe ni nani katika Kristo. Na huu ndio ni mojawapo ya utambulisho wako wewe kwa Kristo, wewe ni nani. Ni hatari sana kuwa kwa Kristo afu usijijue wewe ni nani. Na ndio maana mashetani aliwauliza wale watu ambao walikuwa wakiyatoa kwa jina la Paulo, kwa jina la Yesu anayehubiriwa na Paulo, yakawauliza, Paulo tunamjua na Yesu tunamjua, je, nyinyi ni wakina nani? Wakashindwa kujitambua, yakawafurusha tena yakiwa yamewavua nguo. Kwa maana hiyo ni hatari sana katika ulimwengu wa roho kutembea katika ulimwengu wa roho na kuwa katika ulimwengu wa roho pasipo kujijua wewe ni nani. Kwa maana hiyo hii hapa ni mojawapo ya kitu ambacho kinakutambulisha wewe ni nani. Ni somo refu, lakini tuendelee kwenye pointi yetu kwamba Yesu Kristo alitukuzaje kutokana na unyenyekevu wake? Alitukwezaje kutoka katika hali ya chini tuliyokuwa nayo kutupandisha katika hali ya juu? Efeso sura ya kwanza, tusome mstari wa 18 mpaka ule mstari wa 23. Efeso sura ya kwanza mstari wa 18 mpaka wa 23. Maandiko yanasema, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliyoutenda katika Kristo alipomfufua katika wafu. Baada ya kumfufua katika wafu, maandiko yanaendelea akasema, akamweka mkono wa kuume katika ulimwengu wa roho. Yesu Kristo yuko mkono wa kuume katika ulimwengu wa roho. Anasema juu sana kuliko falme, kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usurutani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao. Katika ule ujao. Mstari wa 22 anasema akavitia vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote. Kutokana na unyenyekevu wa Kristo, kutokana na unyenyekevu wa Kristo katika utumishi wake hapa duniani na unyenyekevu wake kwa Mungu, baada ya kufufuka, Mungu alimuinua akamkweza, kwa sababu kumbuka, alipofanyika kuwa mwili, alipofanyika kuwa mwanadamu, alitoa ile hali ya utumwa. Unaona, akawa mtumwa, akawa hali ya kama ya kwetu sisi jinsi tulivyokuwa watumwa, na yeye jinsi akawa hivyo. Kwa hiyo baada ya kumaliza kazi, alipofufuka, maandiko yanasema kwamba Yesu Kristo, Mungu alimuinua akamtoa katika hali ya utumwa akamweka juu. Unaona, akamweka juu, akamkweza, akamweka katika mkono wake wa kuume. Unaona, akamweka katika mkono wake wa kuume kwenye ulimwengu wa roho. Tunapozungumzia mkono wake wa kuume, tunazungumzia mamlaka kuu ya Mungu. Unaona, mamlaka kuu ya Mungu. Kwa maana hiyo akamweka katika mamlaka kuu ya Mungu. Anasema hiyo mamlaka ambako huko alikomweka ni juu sana kuliko falme wote. Yaani alimweka juu kuliko falme zote za duniani na za mbinguni na za kuzimu. Na akampa na mamlaka na nguvu. Unaona, akamweka juu ya mamlaka zote, juu ya nguvu zote, juu ya surutani zote, na juu ya kila jina linalotajwa hapa duniani, huko mbinguni na hata kuzimu. Na anasema sio tu katika ulimwengu huu, hata katika ulimwengu ujao, yani hata baada ya nani ya hukumu ya mwisho. Unaona, yeye bado ni mkuu. Unaona, kwa hiyo kutokana na unyenyekevu wa Kristo Mungu alimuheshimisha, akamuinua, akamtoa katika hali ya chini, akampandisha juu kuliko vitu vyote, kuliko watu wote waliojiinua, kuliko kitu chochote kilicho juu, kuliko kitu chochote chenye jina lililo juu. Yani alimweka juu. Sasa sikiliza, tunasema kwamba unyenyekevu unamuinua mtu kumtoa katika hali ya chini na kumweka kuwa katika hali ya juu. Sasa hapa tunamwona ni Yesu Kristo, baada ya kunyenyekea yeye akafanywa kuwa hivyo na Mungu. Je, sisi tumeingia wapi? Mpaka tunaposema kwamba hivi kwa unyenyekevu wa Kristo alitupandisha, akatutoa katika hali ya utumwa, akatuweka katika hali ya juu. Imekuwaje? Tuangalie hiyo hiyo Efeso sura ya pili. Efeso sura ya pili. Efeso sura ya pili. Angalia mstari wa 4 mpaka wa 6. Efeso sura ya pili mstari wa 4 mpaka wa 6. Maandiko yanasema hivi: lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, tulikuwa wafu. Anasema alituhuisha pamoja na Kristo, yani tumeokolewa na neema. Yani tulipokuwa sisi wafu kwa ajili ya makosa yetu kipindi hicho, unaona, Yesu Kristo alipokuwa anafufuka, anasema kwamba tulihuishwa sisi pamoja na Kristo. Unaona, anasema akatufufua, mstari wa 6, akatufufua pamoja naye. Manake kumbuka, tulikuwa wafu, tulikuwa katika hali ya utumwa, ambayo tulikuwa katika giza, ambapo na yeye baada ya kuchukua mwili ikawa hivyo. Unaona? Kwa hiyo anasema akatufufua pamoja naye. Cheki maandiko yanasema akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Na maandiko tumeona katika hiyo Efeso sura ya kwanza kwamba mahali alipoketishwa Yesu Kristo, ameketishwa katika mkono wa kuume, yani kwenye mamlaka kuu ya Mungu iliyo juu kuliko falme, kuliko sultani, kuliko vitu vyote na kuliko jina lote. Na maandiko hapa yanasema na kwamba na sisi tulihuishwa pamoja na Kristo, tukafufuliwa pamoja naye, tukaketishwa pamoja naye. Maana yake na kwamba na sisi tuliinuliwa kutoka, yani na sisi tuliinuliwa kutoka katika hali ya utumwa tuliokuwa nayo, katika hali ya ufu tuliokuwa nayo, tumeketishwa pamoja na Kristo mahali pale. Kwa maana hiyo na sisi tuko juu zaidi kuliko falme na mamlaka zote, tuko juu kuliko sultani zote, tuko juu kuliko majina yote, kwa sababu sisi ni wa Kristo, sisi ni mwili wa Yesu Kristo. Umenielewa? Sisi tuliookoka ni wa mwili wa Yesu Kristo. Sisi ni mwili wa Yesu Kristo. Yesu Kristo ndio kichwa, lakini sisi ni mwili. Maana alipoketi kichwa ndipo na sisi tulipo. Maanake haiwezekani kichwa kikawa kushoto, mwili ukawa kulia, haiwezekani. Maanake hapo ni hakuna ushirika kati ya kichwa na mwili. Lakini sasa hivi kuna ushirika kati ya kichwa na mwili, yani kati ya Yesu Kristo na sisi. Maanake alipoketi ndipo na sisi tulipoketi. Na hiyo ndiyo sensi ya kwamba kwa kunyenyekea kwake Yesu Kristo sisi tuliinuliwa tukatoka katika hali ya utumwa tukawekwa katika hali ya ukuu. Kwa hiyo sisi tulio wa Kristo, tulio mwili wa Yesu Kristo, tuliomwamini Yesu Kristo, sisi tuko juu kuliko falme na mamlaka zote. Sisi ni wakuu kuliko sultani zote, kuliko nguvu zote. Sisi ni wakuu kuliko majina yote. Ndio ukuu tulionao. Tulitolewa chini tukapandishwa juu kwa ajili ya unyenyekevu wa Yesu Kristo. Unaona, kwa ajili ya unyenyekevu wa Yesu Kristo. Unaona, kwa ajili ya unyenyekevu wa Yesu Kristo. Na ndio maana katika Petro hiyo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6 anasema nyenyekeeni chini ya mkono wangu ulio hodari, ili niwakweze kwa wakati wake. Kwa hiyo anataka na sisi tunyenyekee kama jinsi yeye alivyonyenyekea, ili tuweze kukwezwa kwa wakati wake. Unaona, hebu tusome tena, tusome maandiko haya. Isaya. Oh, nimepapenda hapo kwa sababu najua mimi niko juu kuliko falme, kuliko mamlaka, kuliko tawala zote, kuliko majina yote, kwa sababu mimi ni mwili wa Yesu Kristo na Yesu Kristo ndiye kichwa changu. Ninaongozwa kutoka katika kichwa. Maana yake ni kwamba hivi katika kichwa ndiko kuliko na maongozi yote, katika kichwa ndiko kuliko na ufahamu wote. Mwili pasipo kichwa haupo, ni umekufa. Kwa maana hiyo kichwa ni Yesu Kristo, ndio anayeniongoza. Kwa njia ya Yesu Kristo ameniinua na kuniketisha pale. Hivyo ni kazi yangu mimi kunyenyekea kwake, ni kazi yangu mimi kujifunza kutoka kwake. Umenielewa? Ndio hicho, hiyo ndio utambulisho wangu kwa Kristo.
Hata kama shetani leo hii anakuja kuniuliza, ananiambia kwamba Yesu tunamjua na mitume tunamjua, je, wewe ni nani? Nina ujasiri wote wa kumjibu kwamba hivi mimi ni Kristo niliyeunganika katika yeye, mimi ni mkubwa, mimi ni mwili wa Kristo. Unaona? Yaani nina uweza wa kumjibu na tukashindana na akakimbia, sio yeye anikimbize. Haleluya. Tusome Isaya 53, Isaya 53 mstari ule wa 7. Tuone maandiko yanasema hivi: alionewa lakini alijinyenyekea, alinyenyekea, wala hakufunua kinywa chake, kama mwana kondoo apelekwaye machinjioni, na kama vile kondoo anyamazavyo mbele yao wakatayo manyoya yake, naam, kufunua kinywa chake. Nafikiri haya tumeyasoma sana, lakini pia Wafilipi sura ya 2, tusome tena Wafilipi sura ya 2, manake mtu anaweza kukuambia wewe, Yesu Kristo alinyenyekea wapi? Alikuwa na unyenyekevu gani? Sijui nini, mbona alikuwa akiwajibu Mafarisayo sijui nini. Maandiko yameweka wazi kwamba Yesu Kristo alijinyenyekeza. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5, mstari wa 5 tusome mpaka ule wa 8. Anasema iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu. Nia gani? Nia ya kujinyenyekeza. Unaona? Anasema iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwemo pia ndani ya Yesu Kristo, ambaye yeye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya utumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu. Mstari wa 8, tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Aha, cheki hapa, anasema alipoonekana ana umbo kama mwanadamu alijinyenyekeza. Maana yake ni kwamba mwanadamu anapaswa kujinyenyekeza. Unaona? Ndio maana Yesu Kristo alipoonekana tu ana umbo la mwanadamu akajinyenyekeza. Maana yake kutembea katika maisha yako pamoja na wanadamu wenzako, kitakachokuwezesha kuambatana na wanadamu wenzako ni unyenyekevu. Unaona? Unyenyekevu. Na ndio maana Yesu Kristo alipandishwa au kutukuzwa kwa Yesu Kristo kwa ukuu huo kulitokana na yeye kunyenyekea. Yaani kujishusha kwake ndipo sisi tukafanyika kuwa wakuu kama jinsi yeye alivyo. Umenielewa? Na ndio maana anasema katika Petro wa kwanza tunyenyekee. Maana yake ni nini? Na ndio maana hata kwenye matatizo, unapopita kwenye matatizo, unapopita kwenye hali mbaya za uchumi, unapoenda kwake Mungu, ukienda kwake Mungu kwa kujiinua, uwe na uhakika hautapandishwa kutoka katika hayo matatizo yako na kuinuliwa. Nitakuonyesha sehemu. Ukienda kwa kiburi, ukienda unampangia maandiko, umesema hivi, umesema hivi, yani huna unyenyekevu kwamba Baba, nimekosea sehemu 1 2 3, ndio maana niko kwenye hii situation, naomba Mungu uliye mtakatifu unisaidie. Unaenda tu unamshuti maandiko, umesema hivi, umesema hivi, umesema hivi, neno linasema hivi. Yaani hujishushi kwamba hivi ni kutokana na wewe ndio umefika hapo mahali ulipo. Unaona? Kutokana na wewe mwenyewe kutokuwa na utii, kutokuwa na unyenyekevu, kutokusikia, kuishi ndani ya neno lake, kuishi kwa hali ya uovu ndo kumekufikisha hapo. Huadimiti hicho, yani hukiri hicho kwake na kuomba toba na kufaa na kuona kwamba hivi unahitaji kuomba toba. Maana yake kutubu na ndiko kujishusha, kutubu ndiko kunyenyekea. Unaona, kwa Kristo kunyenyekea kwa Mungu ni toba. Unaona, kutubu, kujishusha kwake. Lakini cheki tunavyoombaga sasa, tunaenda tu tukiwa tumejihesabia haki kwamba hivi tuna haki ya kupata hichi kwa sababu yeye amesema hivi. Hicho ni kiburi, ni kiburi na wala hata si unyenyekevu. Unyenyekevu ni kwenda kwake kwamba Baba, utusamee, tumekosa hapa na hapa na hapa, na ndio maana kutokana na makosa yetu na tamaa zetu zimetuingiza katika haya majaribu, lakini naomba utusamee, naomba utusaidie, naomba ututoe. Unyenyekevu huo ndio ambao utakupandisha kukutoa hapo. Tutaangalia vizuri, tutaangalia vizuri. Maana yake ni kwamba hii ina maana unyenyekevu wa Yesu Kristo unapokuwa ndani ya mtu unamkuza katika kila namna na kumfanya mkuu. Unyenyekevu wa Kristo, kwa sababu kumbuka, unyenyekevu ni tabia ya Yesu Kristo. Unyenyekevu ni tabia ya Yesu Kristo.
Unyenyekevu ni tabia ya Yesu Kristo. Huo unyenyekevu unapoumbika ndani yako unakufanya wewe kuwa mnyenyekevu. Unyenyekevu huo ndio unakukuza, sio ule unyenyekevu wa kibinadamu. Unyenyekevu wa kibinadamu ni unyenyekevu wa kinafiki, kwamba unakuwa mnyenyekevu kwa huyu lakini unakuwa na kiburi kwa huyu. Unakuwa mnyenyekevu katika jambo fulani, lakini kwa huyo huyo katika jambo fulani unakuwa na kiburi. Huo ni unyenyekevu wa kibinadamu na unyenyekevu ambao hautokani na Mungu. Unaona? Ni sio unyenyekevu wa Yesu Kristo. Unyenyekevu wa Yesu Kristo unanyenyekea kwa kila mtu, unanyenyekea katika kila hali. Unaona? Unyenyekevu wa namna hiyo ndio ambao unakukweza wewe, kukutoa katika hali fulani na kukuingiza katika hali fulani, kukutoa katika hali za umasikini na kukuingiza katika hali za utajiri, kukutoa katika hali za uhitaji, kukuingiza katika hali za kutokuwa muhitaji, kukutoa katika hali za matatizo, kukupeleka katika hali za kutokuwa na matatizo. Na ndio maana anasema atukweze kwa wakati wake. Tuangalie thawabu nyingine. Thawabu nyingine au faida nyingine ambayo mtu mnyenyekevu anaipata kutoka kwa Mungu katika maisha yake ya mwilini na maisha yake ya rohoni. Anasema mnyenyekevu anafichwa siku za hasira za Mungu. Mnyenyekevu anafichwa siku za hasira za Mungu. Unyenyekevu unakuficha. Hebu tusome kwanza, tusome maandiko alafu ndio nikuelekeze vizuri. Sefania, tuangalie Sefania. Sefania, tuangalie sura ya pili. Sura ya pili mstari wa pili mpaka ule wa tatu. Sefania sura ya pili mstari wa pili mpaka ule wa tatu. Anasema kabla haijazaa hiyo amri, kabla haijapita siku ile kama makapi, kabla haijawajilia hasira kali ya Bwana, kabla haijawajilia siku ya hasira ya Bwana. Mtafuteni Bwana enyi nyote mlio wanyenyekevu wa dunia, ninyi mliozitenda hukumu zake. Itafuteni haki, utafuteni unyenyekevu, huenda mtafichwa katika siku ya hasira ya Bwana. Aha, unaona, anasema kwamba kuutafuta unyenyekevu huenda mkafichwa katika siku ya hasira ya Bwana. Anasema kabla ya hasira ya Bwana kuja, umtafute Bwana nyinyi mlio wanyenyekevu, yani nyinyi mlio wanyenyekevu. Kwa maana hiyo kwamba mtu asiye mnyenyekevu hana haja ya kumtafuta Bwana. Nafikiri utakuwa umeona picha halisi katika kipindi hiki cha korona. Korona ni hasira ya Mungu na bado kuna jambo linakuja, nahisi ni kama tetemeko litakuja, na tayari watumishi mbalimbali nimeshawasikia wakizungumzia kuhusiana na hilo. Bado yako mambo mengi yanakuja kutokana na hasira ya Bwana, kwa sababu watu wamemwacha yeye, watu wamemwacha yeye, wameanza kugeukia mambo yao. Kwa hiyo Mungu anapiga dunia, anapiga dunia, anapiga dunia kwa hasira zake. Na moja ya hasira ambayo tayari tumeshapigwa ni hii korona. Umeona, na ndio maana nchi ambazo zimejinyenyekeza kwa Mungu zimeokolewa. Unaona, zimeokolewa, hazipati shida na korona. Mfano mzuri ni sisi Tanzania. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya rais wetu, alipata hekima na maarifa ya kimungu mapema, tukajinyenyekeza kwake Mungu, na sasa hivi tunaishi vizuri pasipokuwa na wasiwasi, pamoja na kwamba wapo wanaokufa, lakini tuko sawa sawa ukilinganisha na nchi nyingine. Unaona? Sasa katika ukiwa mtu uliye mnyenyekevu, ukiwa mtu uliye mnyenyekevu utafichwa siku za hasira za Bwana. Yaani siku hasira Mungu anapoachia hasira yake, wewe mtu mnyenyekevu, hiyo hasira haitakupata. Unaona? Haitakupata. Unajua kwa nini haitakupata? Kwa sababu kutokana na unyenyekevu wako mapema utaanza kumtafuta Mungu. Ndio maana anasema mtafuteni Bwana. Huko mstari wa pili ameanza kusema kabla haijazaa hiyo amri, kabla haijapita siku ile kama makapi, kabla hajaachilia hasira kali ya Bwana, kabla hajaachilia siku ya hasira ya Bwana, anasema mtafuteni Bwana enyi nyote mlio wanyenyekevu wa dunia. Aha, nyinyi mlio wanyenyekevu wa dunia, kabla ya mambo yote, kabla ya hasira kuja, mtaanza kumtafuta Bwana. Unyenyekevu unakufanya uanze kumtafuta Bwana kabla ya hasira yake kuwepo. Unaona? Na kwa maana hiyo hasira inapoachiliwa kwake, kwa wewe uliye mnyenyekevu utafichwa na hasira kwa sababu ulianza kumtafuta Bwana kabla. Lakini mtu aliye na kiburi, nafikiri utakuwa umeziona nchi ambazo zimepata kiburi, nchi ambazo zimekuwa na kiburi kuhusiana na kujinyenyekeza kwa Bwana, utaona jinsi zilivyokufa na mpaka sasa bado wanapata tabu.
Wanapata tabu. Nchi kwa mfano majirani wetu tu hapa Kenya, unaona jinsi wanavyopata tabu. Majirani zetu hawa Uganda tayari wanapata tabu kwa sababu ya viburi. Unaona viburi vyao kwamba sisi tunaweza kujitegemea, tufunge makanisa, tufunge biashara, tujifungie ndani kwa sababu kwa namna hiyo sisi ndio tutatoka. Lakini Magufuli akasema hapana, sisi tunamtegemea Mungu tu, hatufungi makanisa, hatufungi vitu, hatujifungii ndani kwa sababu tunamwamini Mungu wetu atatutoa. Tulijinyenyekeza kwa Mungu. Yeye alichofanya badala ya kutangaza kujifungia, akatangaza watu kufanya maombolezo ya siku 3. Akatangaza watu kuanza kufanya shukrani. Manake ni tulinyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, na kutokana na kujinyenyekeza chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, Mungu akatuficha na hasira yake, na mpaka sasa hivi tunakwenda sawa sawa. Na mpaka sasa hivi Mungu alivyo mwema anazidi kutuonyesha kutumia watumishi wake, anazidi kutuonyesha bado kuna mambo mengine ambayo yanakuja ambayo tunatakiwa tuendelee wanyenyekevu wake kuutafuta uso wake. Maana yake ni nini? Unyenyekevu unakufanya siku Mungu akikasirika, amekukasirikia, anakuchalaza, anataka kukuchalaza viboko kwa mapigo. Wewe ukiwa kama mnyenyekevu uwe na uhakika hata kupiga kabla hajakwambia, kwa sababu kumbuka, wanyenyekevu wanaambatana na Mungu. Tumejifunza huko kwamba Mungu anaambatana na wanyenyekevu. Uwe na uhakika hata kutandika bila kukwambia. Mfano mzuri, kwa mfano alipokuwa anaenda kuichoma Sodoma na Gomora, unaona alipokuwa anapita karibu na Ibrahimu, alipokuwa anapita karibu na Ibrahimu akajiuliza, hivi kweli nimfiche kweli nani? Nimfiche? Alipoenda pale Ibrahimu si alimpokea, akampa maji ya kunawa, akawapa na chakula, ndipo alipotabiri habari za kumwambia Sara atapata mtoto. Alipomaliza pale kula pamoja na wale malaika wawili, Mungu alinani, akaanza kujiuliza, hivi nimfiche kweli mtumishi wangu nani Ibrahimu? Unaona, akasema hapana, nisimfiche. Ndio akaenda kumwambia, akamwambia kwamba naenda kuiteketeza Sodoma na Gomora kwa sababu matendo yao, kutokana na matendo yao, na nitakuonyesha zaidi tutakapofikia kwenye kiburi, utaona. Kwa sababu hawa jamaa kilichowafanya kuchomwa sio ule uzinzi na dhambi walizokuwa wanazifanya, ilikuwa ni kiburi ndio ambacho kilifanya Mungu akaenda kupitisha kiberiti. Kwa hiyo Mungu akamwambia Musa, hakuacha kumwambia, akamwambia. Na kutokana na Mungu kumwambia Musa, ndipo kwa kuwa kumwambia Ibrahimu, kwa kuwa Ibrahimu alikuwa ni mnyenyekevu, akaanza kuombea wale ambao wenye haki walioko kule, ikiwemo pamoja na ndugu yake Lutu. Unaona? Kwa maana hiyo basi ni kwamba unapokuwa mnyenyekevu, Mungu hawezi kukutandika pasipo kukwambia, atakwambia. Na kwa kuwa wewe ni mnyenyekevu, mmoja ukishaambiwa kwamba nakutandika kwa sababu ya hiki na hiki na hiki na hiki, mmoja kitakachofanyika ni utaingia magotini, kwa sababu wewe ni mnyenyekevu. Utakwenda kwake na kumwambia, Baba, naomba unisamehe. Utajishusha. Unyenyekevu, utajishusha. Lakini kama wewe sio mnyenyekevu, ni mtu unayejihesabia haki, ni mtu unayejiinua, nikwambie kile una kiburi cha wokovu, utaenda kwake, utaanza kumwambia, Baba, nionyeshe dhambi yangu, ni wapi nimekukosea? Maanake si ndio tuna maombi hayo, ni wapi nimekukosea? Mimi nimekukosea nini? Unataka kunitandika? Usinitandike Bwana, usinitandike Bwana, naomba Mungu uliye mtakatifu. Badala ya kusema Baba, nimekukosea, naomba unisamee, nisamee Bwana, hasira zako zisiwake juu yangu. Unaona, huko ndio unyenyekevu. Lakini mwenye kiburi atajiinua na kujihesabia haki kwamba umesema hutaleta mabaya juu yetu. Ndiyo, nimesema sitaleta mabaya juu yako. So kwa hiyo unaona mtu mwenye kiburi anavyojihesabia haki, hamjui Mungu wangu, hamjui Mungu wangu. Kiburi cha uzima ambacho huko nitakuonyesha Mungu anazungumziaje kuhusiana na kiburi hicho. Kwa maana hiyo, mtu aliye mnyenyekevu, ule unyenyekevu unamwepusha na hasira, unamficha siku za hasira ya Bwana zinapoletwa juu yake. Na kinachomfanya kufichwa ni ule unyenyekevu wake kwa Kristo, kwa sababu anaambiwa mapema. Maana yake Mungu mnyenyekevu anaambiwa kuhusiana na mambo yatakayokuja kutukia kutokana na hasira za Bwana, anaambiwa mapema kutokana na unyenyekevu wake. Na kutokana na kuambiwa mapema, na ule unyenyekevu utafanya kazi ya kuingia magotini na kuanza kutafuta uso wa Mungu kutokana na hizo hasira za Mungu. Akishautafuta uso wa Mungu, hasira zinapokuja kuachiliwa, yeye anakuwa amefichwa. Naona yeye amekuwa amefichwa, hatapatwa na zile hasira, kwa sababu anapoutafuta uso wa Mungu, Mungu atampa maelekezo ya namna ya kufanya. Unaona, ili aweze kufichwa. Mfano tumeuona wazi katika kipindi hiki cha corona. Tuangalie, ziko nyingi sana, ziko nyingi sana thawabu, ziko nyingi, ziko kama 8 nilizonazo hapa.
Thawabu, na nataka nizimalize leo kwa sababu tuna masomo mengine ambayo tunatakiwa tujifunze. Tuangalie thawabu nyingine ya nne, thawabu ya nne au faida ya nne ambayo anaipata mtu aliye mnyenyekevu kutoka kwa Mungu kwenye maisha yake ya rohoni na maisha yake ya mwilini pia. Thawabu ya nne ni wanyenyekevu wanaokolewa na kutolewa kwenye mabaya haraka. Wanyenyekevu wanaokolewa na kutolewa kwenye mabaya haraka. Tuangalie Ayubu. Ayubu, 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 Ayubu. Unyenyekevu ni kitu muhimu sana kwa mwana wa Mungu kuliko jinsi ambavyo unafikiri. Unyenyekevu ni kitu muhimu sana, na hauwezi kutembea katika maisha yako na Mungu usipojifunza kwanza kuwa na unyenyekevu. Na Mungu akikutafuta akiwa anataka kutembea na wewe, cha kwanza atakachofanya ni kukishusha kiburi kama una kiburi. Na ukifanya shingo yako kuwa ngumu, basi uwe na uhakika utavunjika, yani utaangamia. Ayubu 22, Ayubu 22, tuangalie ule mstari wa 29. Kumbuka kwamba wanyenyekevu, thawabu nyingine ni wanyenyekevu wanaokolewa na kutolewa kwenye mabaya haraka. Ayubu 22 mstari wa 29 anasema, hapo watakapoanguka, hapo watakapokuangusha, utasema kuna kuinuka tena, naye mnyenyekevu Mungu atamwokoa. Aha, anasema watakapokuangusha, giza litakapokuangusha kwenye mabaya, giza litakapokuangusha kwenye uokovu, giza litakapokuangusha na kukuingiza kwenye magonjwa, giza litakapokuangusha kwenye uchumi wako na kukufanya kuwa masikini na kukufanya kuwa muhitaji na kukufanya uchumi wako kuwa mbaya wa utegemezi, hujui kesho unakula nini, hujui unavaa nini, hujui unahudumia nini familia yako. Maandiko yanasema kwamba useme kuna kuinuka tena. Ukisema kuwa kuna kuinuka tena kutokana na unyenyekevu wako ulionao, Mungu atakuokoa. Hajasema kutokana na kiburi chako atakuokoa. Hajasema kutokana na nguvu zako Mungu atakuokoa. Hajasema kutokana na maombi yako Mungu atakuokoa. Amesema kutokana na unyenyekevu wako Mungu atakuokoa. Na ndio maana bado katika ile Petro kwanza, Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6 anasema, nyenyekeeni chini ya mkono wangu ulio hodari ili niwakweze kwa wakati wake. Maana yake kukwezwa ni kutolewa kwenye hali fulani kuingizwa kwenye hali nyingine iliyo nzuri kuliko ile hali uliyokuwa nayo. Huko ni kuokolewa kutoka kwenye umaskini, kutoka kwenye magonjwa, kutoka kwenye shida, kutoka kwenye uhitaji, kutoka kwenye taabu ulikoangushwa na giza. Unaona? Ukinyenyekea, yani issue ni unyenyekevu tu, nyenyekea tu. Yeye hahitaji kingine, nyenyekea tu kwake, yani jishushe kwake, kuwa mdogo kwake, Kuwa mdogo kwake, kwamba mimi siwezi kitu, ninakimbilia kwako, ni wewe tu ndio ninayekutizama, ndio uliye msaada wangu, mkono wako wenye nguvu ndio utanitoa hapa. Maana katika kuangushwa kuna kuinuka tena. Ukinyenyekea namna hiyo, uwe na uhakika kabisa kwamba Mungu anakutoa kwa haraka sana. Lakini usipokuwa mnyenyekevu, utakaa kwenye hilo tatizo mpaka utakapojifunza kunyenyekea. Ndio maana ninakwambia binti yangu, tafuta kuwa na unyenyekevu kuliko kutafuta vitu vingine vyote. Vitu vingine vyote vipo, na Mungu anasema kwamba hivi hivyo anajua kuwa tunavihitaji. Ametuweka duniani, hivyo hawezi akatuweka duniani asijue tunakula nini, asijue tunavaa nini, asijue tunalala wapi. Ametuleta duniani yeye mwenyewe akijua kabisa duniani kuna kula, kuna kuvaa na kuna kuishi vizuri. Kwa maana hiyo hivyo vipo, unaona? Lakini anachotaka ni unyenyekevu, kumtafuta kwanza yeye. Kwa maana hiyo unachotakiwa kutafuta, tafuta kwanza binti yangu unyenyekevu ndani yako. Ukiwa na unyenyekevu kwa watu na kwake, nikwambie katika situation zote unazozipitia sasa hivi, katika hali ulionayo yote sasa hivi, nikwambie hautachukua muda, utatoka ukijifunza unyenyekevu. Lakini nikwambie kweli na uwe na uhakika, usipojifunza unyenyekevu katika hili, katika haya mambo, nikwambie utakaa hapo mpaka utakapojifunza unyenyekevu, kwa sababu wewe Mungu anakupenda. Utakaa hapo mpaka utakoma, mpaka siku utakapojifunza unyenyekevu. Unaona? Kwa sababu Mungu anakupenda na anakuhitaji aambatane na wewe.
Kwa hiyo lazima mpaka utakapojifunza unyenyekevu, kunyenyekea kwake na kunyenyekea kwa watu, kwa sababu usikiliza nikwambie, utakapojifunza kunyenyekea kwake, lazima ule unyenyekevu wake ukikaa ndani yako, lazima tu utakuwa mnyenyekevu hata kwa watu, kwa sababu ndiyo tabia yake, ni tabia ya Mungu inayoumbika ndani yako. Umenielewa? Hakuna kitu kwamba mimi nanyenyekea kwa Mungu alafu kwa wanadamu sinyenyekei. Huo sio unyenyekevu wa Mungu, huo ni unyenyekevu wa kibinadamu ambao Mungu wala hautaki na wala hauangalii. Akikuangalia anakuona wewe una kiburi tu. Unaona? Na ndio maana maandiko yanasema kwamba haiwezekani wewe ukasema unampenda Mungu alafu unamchukia jirani yako. Anasema wewe ni muongo na wala kweli haimo ndani yako. Ndivyo hivyo hivyo kwamba haiwezekani ukasema unamnyenyekea Mungu alafu unafanya kiburi kwa wanadamu. Huo ni uongo na kweli haimo ndani yako. Maanake ni hata Yesu Kristo hayumo ndani yako. Maanake ni kwamba ili Mungu aambatane na wewe unatakiwa uwe na unyenyekevu. Ili Mungu akutoe kwenye situation ambazo kila siku unapiga magoti, kila siku unaomba, nikwambie ni mpaka siku ujifunze kuwa na unyenyekevu. Yaani hayo nakupa makavu, ni mpaka siku ujifunze kuwa na unyenyekevu. Kiburi na hakitakufikisha mahali kokote. Kiburi kitakutenga na watu, kiburi kitakutenga na baraka zako, kiburi kitakucheleweshea miujiza yako, kiburi kitakucheleweshea kufanikiwa kwako, kiburi kitakucheleweshea Mungu kukuinua kwako. Umenielewa? Umenielewa? Kwa hiyo tafuta ili uweze kutoka kwenye situation unazopitia sasa hivi. Tafuta kuwa mnyenyekevu. Kama maombi ambayo unatakiwa uombe sana kwa wakati huu, mwambie Mungu, naomba nifanye kuwa mnyenyekevu. Unyenyekevu wako uumbike ndani yangu. Ndio maombi ambayo unachuchumalie sasa hivi. Achana na maombi yale ambayo ukiumizwa huko unatoka umekurupuka huko unaanza kuomba. Hayo sio maombi, unaenda kushtaki na kulia tu. Hakuna maombi hapo. Tulia mbele za Mungu, omba unyenyekevu, utii na uaminifu. Ndio kitu kilicho muhimu, na Roho Mtakatifu kujaa ndani yako na pendo la Mungu limiminwe ndani yako. Hicho ndicho kitu muhimu ambacho kitakuinua na kukukweza, ambacho kitakutoa katika mavumbi uliodondokea na kukuinua na kukufikisha mahali ambako Mungu amekukusudia. Mwanangu, jifunze kuwa na unyenyekevu. Ndio kitu muhimu, unyenyekevu.